Mimi kwa jina naitwa Ibrahimu Kitano Chacha Mnanga, pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mkombozi Fishing and Marine Transport Limited. Kampuni inajishughulisha na usafirishaji wa abiria na mizigo yao ndani ya Ziwa Victoria.
Labda mkurugenzi, tuambie leo nini kimetokea hasa kwa hapa katika ofisi yako?
Leo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025 limetokea tukio la maajabu sana, kwa sababu sijawahi kulisikia hapa duniani. Tukio la mabaharia kuona umuhimu wangu kwenye shughuli, kwenye misaada ambayo natoa kwa upande wa mabaharia, ikiwemo pia misaada ambayo natoa kwa upande wa janga lolote likitokea ndani ya Ziwa Victoria. Wamenikubali hadi kunitunuku tuzo ya shukurani baada ya kuwa kila jambo likitokea wananiona mimi niko mstari wa mbele. Tukileta mfano, wakati imezama imepata ajali meli ya MV Nyerere, bila mimi nafikiri singetoka pale. Mimi ndiye nilifika pale. Wakati imezama mimi nilikuwa Uganda, nimekuja nikakuta imewashinda kuitoa. Mimi nilienda pale na meli yangu, nafikiri mlikuwa mnaona kwenye vyombo vya habari kwa sababu waandishi wa habari walikuwepo. Meli yangu ndio ilifanya zoezi la kuitoa ile meli. Bila meli yangu nafikiri ilikuwa imeshawashinda. Sababu nilimaliza siku iko pale, wanazunguka wakifanya hivyo haikubali. Mimi nilipofika pale kwa kweli niliweza kufanikisha zoezi hilo. Pili, hata MV ya hii MV Clarias ilipozama, mimi nilikuwa mstari wa mbele na nilifika na meli yangu pale, na kweli ndio imefanikisha pia zoezi hilo kufanyika mpaka likaisha. Kwa maana hiyo mimi hao wa mabaharia wamegundua kwamba mimi natoa mchango mkubwa sana kwa upande wa serikali na wao wenyewe, kwa sababu hata wao mfanyikazi wangu akipata shida wamegundua kwamba mimi nakuwa mstari wa mbele kwenye kushiriki katika kama akiwa anaumwa, akiwa ameugua, hata akifariki, mimi nasimamia shughuli zote. Sasa hili naona mabaharia wamelichunguza wakagundua kwamba mimi ni mwenzao wa karibu, ndio maana wameamua kunipa tuzo hii ya heshima ya shukurani. Tofauti nafikiri mimi ninavyoona, mimi niko karibu sana na wafanyakazi wa mabaharia wa shughuli zangu. Mimi niko karibu sana nao, hata wao wenyewe huwa wanasema. Wengine hata kumuona mkurugenzi ni shida, lakini mimi kwangu wana ruksa. Wanafunzi wanaotoka kwenye chuo cha ubaharia Dar es Salaam DMI, nafikiri kwa mwaka mzima huwa hawapungui 500. Wanakuja mpaka hata 1000. Ushawahi kuja kwa awamu moja wanafunzi 600 na nikawapokea, nikawafundisha na wakapata walichokuja kukitafuta. Na pia katika kampuni yangu nafikiri hata ukiuliza TASAC na nini, hata DMI, hata wanafunzi wenyewe ukikutana mwanafunzi ukamuuliza aliyepitia kwangu anakuwa ni mzuri zaidi kuliko aliyopitia sehemu zingine, kwa sababu mimi akija nawaambia makapteni na mainjinia kwamba muwafundishe, wamekuja kufundishwa kazi, muwafundishe. Lakini kwenye meli zingine watu ukienda kule Zanzibar, ziwa, baharini, wakifika pale hata kwenye usukani wa meli hawasogei, hata injinia wengi kazi yao ni kufanya usafi kwenye meli tu.
Uliona kuna changamoto gani katika uwekezaji wako huu mpaka ukaamua kuwekeza katika sekta hii ya meli? Kwa maana umesema una meli 10. Uliona kuna changamoto gani mpaka sasa umeona huu uwekezaji unaweza ukalikomboa taifa?
Ni changamoto niliona ni kwamba wakati mimi naanza kutengeneza meli ya kwanza niligundua kwamba ndani ya Ziwa Victoria kulikuwa hakuna meli ambazo zinaenda visiwani.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 1996 ndio niligundua. 98 ndio nikatengeneza meli ya kwenda visiwani. Niligundua kwamba usafiri wa visiwani kule ni wa shida. Walikuwa wanatumia mitumbwi inazama, mingine ilikuwa inafikia hata ikipigwa wimbi inapasuka yenyewe, watu wanazama na kufa. Ndio nikaamua nitengeneze meli kwa ajili ya kuondoa hiyo adha ya usafiri ndani ya Ziwa Victoria.
Fursa sasa zikoje katika uwekezaji, kwa maana vijana wajao na wewe ambao sasa hivi unaendelea kufanya hii shughuli?
Fursa zipo kwa wafanyakazi kwamba mwenye kutaka kazi, nafasi zipo kwenye meli zangu. Nahitaji wafanyakazi wa kutosha, kwa sababu mimi hata ukisajili meli ya wafanyakazi 10 huwa naongeza na wengine wa ziada, kwa sababu hawana sehemu zingine za kufanya kazi, huwa naongeza. Kwa hiyo fursa zipo za kazi ya ubaharia.
Na
Sisi hapa tulioko mbele yako ni wawakilishi wa jumuiya ya mabaharia iitwayo Inland Water Seafarers inayojumuisha zaidi ya mabaharia 500 kote duniani. Jumuiya hii ilianzishwa miaka 5 iliyopita, lengo letu kuu likiwa ni kupeana, kubadilishana Mawazo yanayohusiana na taaluma yetu ya ubaharia, pia kusaidiana wakati wa furaha na maafa au taabu. Ndugu mkurugenzi, lengo letu kuu kufika hapa ni kutambua mchango wako mkubwa wa dhati kwa yale unayofanya kwa lengo la kukuza na kuendeleza tasnia yetu ya ubaharia. Kwa uchache, chukue nafasi hii kutaja haya yafuatayo. Umetoa ajira zaidi ya 150 kwa mabaharia na watumishi wengine katika kampuni yako. Umekuwa ukitoa misaada mbalimbali pale majanga kama ajali za majini zinapotokea, mfano kuzama kwa meli ya TASHICO MV Clarias katika bandari ya Mwanza Kaskazini. Ushiriki wako kikamilifu katika juhudi za kuiokoa meli ya TASHICO MV Clarias iliyokuwa inaelekea kuzama. Ndugu mkurugenzi, katika uliyoyafanikisha ni pamoja na ushiriki kikamilifu katika kuwaokoa abiria waliokuwa kwenye meli ya MV Nyerere na kuiokoa meli iliyopata ajali MV Ukerewe iliyokuwa inakaribia kuzama visiwa vya Uganda. Kampuni yako Mkombozi Fishing and Marine Transport imekuwa ikipokea mabaharia wanafunzi trainees kwa mabano katika meli zake na kuwapa mafunzo ya ubaharia na kufuzu kuwa mabaharia baada ya kupata mafunzo ya nadharia na kuwa mabaharia mahiri na wa meli popote pale duniani inapotokea fursa ya kufanya kazi.
Magoko Marwa Magoko ni senior captain. Niko kwenye kampuni ya Mkombozi Fishing and Marine Transport na pia ni DPA wa kampuni hii ya Mkombozi Fishing and Marine Transport. Na nielezee tu kwamba inawezekana DPA ya mwelewe, DPA ni kiongozi ambaye ni senior anaye link kati ya management ya kampuni na mabaharia walioko melini. Kwa hiyo mimi ni kiunganishi kati ya mabaharia walioko melini na management ya kampuni. Ni kweli nikiri kwamba hii tuzo limeandaliwa na mabaharia wenzangu wa Lake Victoria ambao wamewakilisha mabaharia wengine duniani katika tuzo hili la kumzawadia mkurugenzi Kitano Chacha wa kampuni ya Mkombozi Fishing and Marine Transport. Ni jambo ambalo limeleta chachu kubwa kwa sababu na yeye pia amelitambua kwamba mabaharia wanatambua mchango wake kwao, kwamba lile wanalolifanya kwa mabaharia kwao ni furaha kubwa na wanalichukulia kwamba ni kitu kikubwa sana katika maisha yao ya kijamii. Wafanyakazi wa Mkombozi ni watu walio na professional, wamesoma, watu wako makini kwa ajili ya usafirishaji wa abiria hawa kutoka kituo kimoja kwenda kingine. Na pia niseme ni kwa nini wana weledi, kwa sababu ni watu ambao wanakaguliwa na mamlaka husika TASAC, lazima wachekiwe vyeti vyao walivyonavyo kama vina ubora wa kusafirisha abiria. Kwa hiyo ina maana tunahakikiwa na serikali kwanza, halafu tunapofika kwenye mamlaka, mfano Mkombozi, lazima mkurugenzi wa kampuni ahakikishe kwamba huyo mtu ana cheti professional ambacho anaweza kuendesha meli yangu na abiria waliomo kwa uweledi na kikafika sehemu salama na kurudi sehemu salama.